Du, hivi ni kweli? Aje aje pale, you already know. Hivi ni kweli Ben Pol Ben Peace. Hivi ni kweli Ben Pol alikuwa anapenda sana kupiga tungi, ndio maana washikaji wake kitambo hicho walikuwa wanamuita Ben Chapombe. Hivi ni kweli? Kuna ile michongo ambayo tunakuwepo nayo watu wengi kwamba wewe hapo una girlfriend wako au una boyfriend wako, umetoka naye sana mbali, mpo kwenye mahusiano labda miaka 5, mnajuana sana, huyu ndo manzi wangu ambaye mimi lazima nimuoe. Kwa Ben Pol iko kitu hakipo, yeye anakuambia kwamba mimi sinaga ile michongo kwamba sijui nimetoka naye mbali, sijui na miaka naye mingapi ndo nitamuoa. Yeye anasema hapana, ye mtu yoyote yule ambaye atakuwepo mbele yake kwa wakati huo ndo huyo huyo ambaye atamuoa. We vipi, inakuwaje? Mtu ambaye umeanzisha naye mahusiano ndo huyo huyo ambaye utakuja kumuoa? Mwaka 2018 Mei 5, Ben Pol aliachia track yake akiwa na msanii kutoka Nigeria Kizz Daniel. Track inaitwa Zai.
Baby, they shuku shuku. I dey luku luku. Oh, I cannot take this no more.
Ngoma ni kali, lakini mchizi kama kaipotezea. Unajua kuna wasanii wana ngoma kali sana, wanatoa audio alafu kwenye video wanakuwa wanazipotezea, alafu wanaenda kutoa ngoma nyingine anaifanyia video alafu sio kali. Kwa mfano kama Quick Rocka ana ngoma yake inaitwa Amina. Hii ngoma ni kali sana,
Amina, eh, Amina, beautiful Amina. She's so fine, she's so beautiful and kind.
ila mwamba kama kashaipotezea, katoa audio afu kaachana nayo, yani haina maana ni afu kaenda kutoa video ngoma nyingine hata sio kali wala nini,
I can't help falling in love.
kaachana na Amina oh Amina.
Amina, eh, Amina, beautiful Amina. She's so fine, she's so beautiful and kind.
Ben Pol naye katoa ngoma na Kizz Daniel, collab ya kimataifa, afu naye kaipotezea video hajafanya, kaona ni sijui ni aje yani. Basi angefanya hata kama nani sasa Madi aliona kwamba nimepiga ngoma na Techno, sina mkwanja labda kwenda kushuti naye video, acha nifanye animation makatuni nini, watu waangalie wafurahie. Wakiniuliza nilikuwa na dream ya kufanya video yake hiyo animation, so katuni katuni so fresh, na Ben Pol naye angepiga hata hivyo na sisi tungemuelewa, ila yeye kaipotezea.
I hope you understand why I dey alive. Zai, Zai, oh Zai, Zai, Zai.
Ilibidi nipite kitaani niongee na washikaji afu ni wa challenge kidogo, niwaulize hivi mnajuaga nyimbo za Ben Pol kweli? Na nikiwachanganya hivi mnaweza mkaelewa kweli?
Baby, oh, why you check my phone?
Sema ile ngoma ya Ben Pol kali sana ile ambayo amefanya na Mbosso inaitwa Phone.
Phone? Ah, hiyo sijawahi kusikia.
Unajua kusikia ile ngoma ya Ben Pol na Mbosso inaitwa Baby Why Take My Phone?
Baby, oh, why you check my phone?
Sigombane.
Bwana Mbosso bana.
Kaimba na Mbosso ile ngoma.
Amna, amna.
Kaimba na nani ile?
Hivi ni kweli hiyo kaimba na Mbosso?
Mimi ndo hapo naposhangaza sasa baba, huo ni ukweli na unajua ile ngoma kaimba na Mbosso.
Amna bwana, mbona kama ameimba mwenyewe ile.
Kichupa kile kabisa amefanya director Scanner.
Ah, ndugu yangu unadanganya, hajaimba na Mbosso.
Kaimba na nani sasa? Yule sio Mbosso. Unajua hapo ndo unaponichanganya mimi kwa sababu unajua ile ngoma ya Phone kaimba Ben Pol na Mbosso.
Amna.
Sio kweli?
Hajaimba na Mbosso bana, hajaimba na Mbosso bana.
Kaimba na nani?
Ile kama aliimba mwenyewe. Eh, kaimba mwenyewe. Kaimba mwenyewe.
Phone.
Kaimba mwenyewe phone hiyo.
Kaimba na Mbosso bro.
Labda na huyo phone wake sasa kaimba mwenyewe.
Na ngoma aloimba na Mr Eazi inaitwa nani?
Ah, sikumbuki. Hiyo sijui.
My baby, why you check my phone? My baby, why you check my phone? Yeah, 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 make you leave me alone.
Mimi namkubali Mbosso.
Mbosso Khan.
Yeah.
Unakumbuka ngoma ya Mbosso Khan inaitwa Phone?
Phone. Mimi naipata ngoma ambayo inaitwa Mazoea, Watakubali. Hizo ndo ngoma ambazo mimi nasikiliza sana.
Phone uijui ile Ben Pol ameimba na Mr nani? Mbosso ameimba na Mr Eazi.
Hapana. Hiyo sijaipata vizuri.
Baby, oh, why you check my phone?
Ah, hiyo nishaisikia.
Unajua sasa wewe unasemaje mshabiki wa Mbosso afu uijui?
Nishaisikia. Sema unajua kuna nyimbo ambazo zinapigwa sana maredioni, kwa hiyo unakuwa unazisikia, ila hiyo mara nyingi haipigwi sana kama zingine.
Ila unaielewa sana.
Eh.
Tisha sana Mbosso mzee.
Mbosso mnyama aliua.
Kwa Ben Pol hatumuelewi eh.
Ben Pol anaimba vizuri lakini ndo hivyo yani akapotea sasa hivi haonekani.
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
Ile ngoma ya Aslay ile inaitwa Moyo Mashine unaikumbuka?
Moyo mashine. Ah, ile na kitaa sasa kitambo kitambo au?
Aslay aliua sana.
Aslay. Moyo mashine? Sio Aslay hiyo.
Sio Aslay yule.
Sio Aslay wewe.
Ah, wewe.
Moyo mashine. Sikudanganyi.
Umesahau.
Labda nimesahau katika kichwa changu lakini hamna katika akaunti yangu ya kichwa nyimbo hiyo.
Hamna nyimbo Aslay ambayo amshirikisha Barnaba inaitwa Moyo Mashine.
Barnaba, sijui. Kwa mimi sijui, kwa mimi lakini sijui kwako wewe.
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
Moyo Mashine nyimbo Aslay hiyo.
Wewe, utafute siku nyingine babu.
Ngoma ya Jux ile inaitwa Moyo Mashine unaijua?
Moyo Mashine ni ya Ben Pol, sio ya Jux bro. Moyo Mashine ni ya Ben Pol.
Sio ya Jux ile.
Hapana, hapana.
Serious?
Mimi msanii ambaye namuelewa ni kiukweli yani. Mimi namuelewa sana Msodoki.
Yankila.
Yankila Msodoki mimi ndo namuelewa.
Kuna ngoma yake inaitwa Why amefanya na Harmonize, unaijua?
Na Harmonize. Ngoma yake na Harmonize naijua ile.
Najiuliza kwa nini
Why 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 why.
Ah, mimi ngoma ya Yankila na hiyo Harmonize Why Why mimi sijaisikia kiukweli.
Acha utani.
Ah, serious.
Kweli?
Ah, sijaisikia hiyo ngoma.
Hamna hiyo ngoma hiyo?
Ah, sijasikia.
Why ambayo yani kashuti nani huyu nani director Kenny video.
Mimi fans wa Msodoki ila sijasikia ni kiukweli yani.
Sema ile ngoma ya Why ile si Ben Pol amemshirikisha Harmonize ile.
Mimi sijaisikia.
Hujaisikiaga kabisa hiyo.
Sijaisikia hiyo ngoma.
Neno moja kwa Ben Pol.
Neno moja kwa Ben Pol. Bwana Ben Pol, sisi tunakukubali sana mtaani, tunakusapoti. Nachokuombea uongeze juhudi uzidi kufanya kazi nzuri yani. Sisi tutakusapoti kama kawaida mtaani.
Wacha nionekane boya, ukinimwaga nitabeba aibu.
Watoto wa kiume sasa hivi tukiwa tunawavalisha wapenzi wetu zile pete za uchumba zile. Sasa hivi sisi watoto wa kiume ndo tunapiga magoti. Hiyo vipi?
Ah, hiyo inatokana unajua kwa sababu gani? Kutokana na mtu unavyoonyesha upendo. Ujue sisi kwa mwanaume utakapomtaka mwanamke lazima kwanza uwe mpole na uwe mnyonge. Lazima umnyenyekee mtoto wa kike.
Mahusiano yanaweza akawepo bila hata kupigana magoti, yoyote kupiga goti. Ni kama mtazamo au kitu ambacho tuna adapt tuseme kutoka mbele na nini, ila ni kitu cha kawaida.
Ah, huo ni unyonge. Yaani kiupande wangu mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani sawa sana kumuonga demu wakati utamu tunaupata wote.
Kwa sababu wewe si mbabe, unatoka kazi, unaenda kazini mchana wenzako anaingia.
Sababu wewe mbabe.
Wewe mbabe.
Hutaki kuwa chini.
Hutaki kuwa chini, kila kitu atakao juu kisa wewe mwanaume. Ndio tatizo sasa hivi.
Kwa mwanaume kumpigia magoti mwanamke aisee, hapana.
Ule ni upendo. Sio kama ni adhabu wala sijui kama umepewa adhabu, hamna. Ule ni upendo tu.
Mimi sipigi. Sipigi mwanangu.
Upigi kweli?
Kabisa kabisa.
Ukimvalisha pete upigi goti.
Wewe unafikiri mimi, wewe niangalie mimi nina shida ya demu? Wewe ukiniangalia tu hapa, nina shida ya demu?
Sasa si unampenda yule afu ndo unampigia magoti unamvalisha pete.
Mimi nitamuonyesha yani na vile vitu ambavyo naweza nikamuonyesha, yeye mwenyewe atajua kuwa nampenda, sio lazima nimpigie goti.
Wakati unamvalisha pete umpigii goti.
Simpigii goti.
Sasa nani anatakiwa apige, yeye au wewe?
Yeye hata akipiga fresh, ila kimisimamo yangu mimi siwezi kumpigia goti.
Au vipi?
Yeah.
Mwanaume kama mwanaume ndo anaenda kutoa mahari. Kwa hiyo mwanamke atakuwa nyenyekee kwa jinsi mwanaume anapomtolea mahari yake. Kwa hiyo ndo atakuwa yeye ndo apige magoti, anavishwa pete. Kwa sababu watu wanafuata mila na desturi za Marekani, ndo maana anaiga vile vitu. Lakini kwa mila zetu za Tanzania mwanamke anatakiwa apige magoti. Ndio maana unakuta hata kwa wazee au vijijini mwanamke ndo akienda kumsalimia mtu ndo anainama down.
Hata wewe unaweza kumpikia mkeo, kwani ile ni adhabu? Ile ni kuonyesha upendo tu kwa mtu.
Oh, fresh.
Hiyo fresh, haina shida.
Kwanza sina demu wa kumpigia goti yani.
Kama unafeli hivi ile kupiga piga magoti watoto wa kiume.
Hapana, sio kama wanafeli, ni jinsi wanavyojisikia wenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikajaji, ni wao yani.
Oh, fresh yani.
Ukiangalia sasa hivi muziki yani umepamba moto. Kwa hiyo ukinyamaza kimya watu wanakusahau.
Lakini kwani Ben Pol amenyamaza?
Yaani tatizo lake ni moja. Sio kama kwa nyamaza. Yaani akitoa nyimbo leo mpaka mwaka ujao.
Lakini sasa hivi si yuko busy na mahusiano yake nini?
Ndo hapo feli sasa. Yaani ukinyamaza ndo umelala.
Yuko busy na mahusiano hajanyamaza.
Yaani hapo sasa ubiza mahusiano na kazi wapi na wapi mzee? Utakula wapi sasa?
Si mahusiano?
Mahusiano utakula ndio utashiba. Basi tena mahusiano ngoja sisi tusikize wengine.
Unajua mapenzi ni jukumu la kila binadamu, ni vitu ambavyo havipingiki, ila tu inategemea na mtu anakuwa amejizatiti vipi katika mapenzi. Lakini mapenzi sio swala la kumlaumu binadamu yoyote of course.
Kuwa na mpenzi ni kawaida kwa sababu kama ni mwanaume lijali ni haki uwe na mpenzi.
So watu sasa wanasema sema Ben Pol bwana mapenzi sana.
Na mapenzi na yenyewe anatakiwa kwenye dunia yetu ili kidogo uweze kuenjoy, maana ni upande wa starehe.
Mimi Ben Pol simsikii, mimi namsikia Mbalulu, yani Mbalulu mwenyewe sawa namsikia yeye, akina Msambando kwa Bukujelo mimi ndo nawasikia yani sasa hivi yani mtaani yani.
Ben Pol ni good artist. Yeah.
Bado ni king wa R&B au sasa hivi sio?
Japokuwa kuna changamoto nyingi sana katika game yake ambayo anaifanya kwa time hii, ila kiupande wangu bado atabaki kuwa king wa R&B. Yeah.
Mimi namuona Steve kwa mimi yani. Mimi namuona sana Steve R&B.
Yule ndo king.
Yule ndo king.
So Ben Pol.
Ben Pol naye anaweza.
Kiukweli Steve mwenyewe yuko wapi sasa hivi?
Ndio maana nimekwambiaje muziki technique. Ila kipaji hakipotei.
Alikuwa king sema sasa hivi ameshuka.
Sasa tunampa nani?
Mimi naweza nikampa Jux moja kwa moja.
Sio Ben Pol tena.
Hapana.
Oho.
Ya, nampa Jux moja kwa moja.
Au vipi?
Ameshuka.
Ameshuka.
Ameshuka sana.
Muziki wa Ben Pol kwamba kwanza naona kama umedolola. Navyozungumza mdolola kwamba naona yani sema kama sijui promo, sijui nyota, naona kama umeshuka hivi. Sawa, ninavyojua kwa sababu Ben Pol namjua mimi alikuwa kama level ya Jux. Unajua level moja na Jux. Ila sasa hizi naona kama kadolola hivi yani.
Unataka kusema kwamba Jux sasa hivi anamfunika Ben Pol?
Sana sana, yani kwa grade kubwa sana.
Ben Pol unazingua. Sababu mashabiki wako huku tumedolola yani. Tunapenda sana voice yako lakini dakika za mwisho hamna kitu sasa hivi.
Mapenzi yamechukua nafasi kubwa sasa hivi kwa Ben Pol. Hivi ni kweli?
La sana kabisa. Hata music hamna kabisa. Hata kama akiimba sasa hivi siwezi tena kumpenda tena.
Sasa kwa nini huwezi kumpenda?
Labda abadilishe system.
Sasa hiyo sasa mimi naona kama Jux ndo anampandia sana. Ya, ipo juu anamzidi kidogo. Lakini sijui tatizo ni nini ila kwa hapo kwenye king hapo sina uhakika sana. Ila naamini Jux yuko vizuri.
Kwa Jux sasa hivi ana
Kwa sasa hivi Jux ana yuko juu. Niseme uongo bwana. Jux yuko juu, niseme uongo.
Kwa nini yani umeona hivyo?
Nimeona hivyo kwa sababu kazi anayoifanya naiona kila siku. Apotei sana. Sio kama Ben Pol. Ben Pol sasa hivi kapotea afu hatujui tatizo ni nini.
Tofauti na yeye kurudi anaweza karudi sababu tayari ashajitengeneza jina. So sasa unaona ongezeka bado ni underground, bado hawezi kumfunika Ben Pol. Kwa hiyo hata akirudi lazima atakuwa vile vile. Tofauti kama mtu kama Alikiba anaweza kapoa, lakini akirudi bado yupo the king. Kwa hiyo hata akirudi yeye lazima jina lake tayari ashajitengeneza, bado yupo pale pale. Kwa hiyo kutoka kwake pembeni na kurudi kwake haina tatizo lolote kwa sababu tayari ashajitengenezea jina. Tofauti na watu ambao wanaokuja sasa wanasema wanaongezeka bado ni wadogo. Sababu kuna mtu mwingine anaweza akatoa nyimbo leo kitaka kuniuliza naye asimjue. Lakini Ben Pol akitoa nyimbo leo nitaijua kwa sababu tayari ni star, nitaijua nyimbo yake.
Aachane na habari za mapenzi sasa hivi yani, kwa sababu game ishakuwa tough sasa hivi. Yani kila mtu ni mwanamuziki, kila mtu anataka kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo sasa mapambano ni makali sana. Kwa hiyo anatakiwa na yeye ajikite sana huko, aachane na habari za mapenzi.
Sasa jamani, mapenzi jamani, sasa hataishije?
Mapenzi yapo, lakini sasa yeye anatakiwa kidogo apunguze. Umeona, ajikite kwenye game zaidi.
Unaweza ukaingia kwenye mapenzi afu unajua unakutana na msichana gani au mwanamke gani. Unaweza kupata mwanamke ambaye ndo akawa anakuencourage zaidi kufanya ngoma nzuri au anakushauri kufanya vitu fulani fulani. Alafu unajua maisha, yeye anafanya muziki lakini pia sometimes lazima uingie na upande mwingine pia, si unajua? Unaweza kufanya muziki uendelee na biashara nyingine pia, muziki ukizingua maisha yanakuwa yanaendelea upande mwingine. Kwa hiyo inawezekana mtu ka drop kwenye muziki, ila sio kwamba ame drop moja kwa moja, anadili na issue zingine kwanza.
Arudi kwenye game, watu mashabiki bado wanamkumbuka, wanamisi, arudi aachie vitu.
Ukiniacha mimi utapata nini my love? You go breaking my heart and I'm innocent kwa nini?
Aje aje pale. You already know. Mimi naitwa Motown Sanya, man behind the camera, Chuma TZ.
Baby, oh, why you check my phone?
Hivi ni kweli?